Nikukaribisha katika kipindi cha Nyota wa Wiki, na tunaendelea na mfululizo wa mahojiano ambao tumefanya na nyota wetu Profesa Rwekaza Mukandala. Na katika kipindi hiki tumerejea kijijini Kenkondo katika wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Tunataka tuangazie muadhara ule wa uprofesa. Utakumbuka mwaka 2024 alifanya muadhara wa uprofesa baada ya miaka 45 tangu profesa wa mwisho ambaye kwanza hakuwa Mtanzania alifanya muadhara katika idara yao, idara ya sayansi ya siasa na utawala. Miaka 45 baadaye Profesa Rwekaza Mukandala anakuja kufanya muadhara. Utakumbuka mada yake kuu ilikuwa ikiangazia ajali ya meli ya MV Bukoba. Ndio maana tukasema lazima tuende pale Bukoba ili tuweze kujua kinagaubaga nini kilipelekea kuja na muadhara ule, lakini na mada ile na mengine mengi kuhusu muadhara ule. Na niko hapa nyumbani kwake katika kijiji cha Kenkondo kama nilivyokuambia. Jina langu ni Janet Leonard, ungana nami basi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Prof, tumerejea tena kijijini Kenkondo.
Ndio.
Sasa kikubwa ambacho nataka tukiangazie katika kipindi hiki ni muadhara wa profesa ambao uliufanya mwaka 2024. Nitaka kwanza niweze kufahamu nini ambacho kilikusukuma wewe kufanya muadhara ule miaka 45 tangu profesa wa mwisho kufanya muadhara wa uprofesa katika idara yako ya sayansi ya siasa na utawala.
Asante. Naona kuna sababu kadhaa. Moja ni kwamba ili takwa la kutoa mhadhara kama huo ni kwa kila mtu ambaye anakuwa profesa kamili. Sasa kumekuwa maprofesa kadhaa, profesa kamili wa Tanzania kabla yangu mimi. Lakini kwa sababu moja au nyingine siwezi kujua kwa nini basi walikuwa hawakuweza kutoa. Lakini pili ni mhadhara wenyewe, kwa sababu unatakiwa uwe mhadhara ambao unazungumzia kitu ambacho ni kigeni, ambacho ni kipya, ambacho uzungumzie kitu kwa undani wake, kwa upana wake, kisiwe kitu cha kawaida. Kwa hiyo watu wengi nadhani inawachukua muda, hata mimi mwenyewe imenichukua muda kuweza kupata issue au tatizo au changamoto ambayo unaona hii ukifanyia utafiti wa kina, basi utaweza kutoka na mafanikio chanya ambayo watu wengi wataona kama umetoa mchango katika uelewa wa hilo tatizo.
Nataka nijue sasa wewe kitu gani kiliona kilikusukuma kwamba sasa nadhani huu ni wakati mimi kuwa Mtanzania wa kwanza kwenye kituo changu kufanya muadhara wa profesa.
Yeah. Sawa kabisa. Tuseme kwanza kulikuwa na tuseme mambo mawili yalichangia. Kwanza nikawa sasa nimestaafu uongozi wa kiutawala wa chuo, kwa hiyo nikawa na muda mwingi zaidi wa kuweza mambo yangu ninayopenda. Lakini la pili, nilikuwa na tatizo la kutafuta topic ambayo yani ni motisha tosha na haitanichangamsha leo alafu kesho nikaisahau nikaona inaniboa. Kwa hiyo ile siku ambayo ndege ya Precision ilidondoka ndani ya ziwa Victoria pale Bukoba wakati inajaribu kutua, basi hiyo iliamsha hisia kali kwangu kwamba ili swala la ajali kama hizo kama ilivyokuwa la MV Bukoba na ajali nyingine lazima limulikwe kwa darubini kali kutafuta chanzo chake, na kufikiria tu kidogo na kufanya utafiti kidogo, ndio nikaona kwamba chanzo chake sio tu kwa rubani, kwamba rubani alikosea alifanya nini, au kapteni wa MV Bukoba alikuwa kalewa au kafanyaje. Hapana, lazima kuangalia huo wavu wako wa utafiti lazima uwe mpana zaidi kuangalia taasisi muhimu katika jamii ambazo zinatawala mambo hayo. Kwa hiyo nikaanzia kwenye dola na soko Alafu ndio sasa ndio tukafanya uchambuzi mpaka kufikia hizo ajali zilizotokea na kuja na kujaribu kupata mafunzo ambayo tunayapata kutokana na hizi ajali ili kwa upande mmoja kuhakikisha kwamba ajali kama hizo zisijirudie tena, tunafanya marekebisho, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafanya sisi wenyewe kama taifa, kama nchi tunakuwa na uwezo fulani ambao uko tayari umetayarishwa kuhakikisha kwamba inapotokea basi tunakuwa tayari kufanya uokoaji na vitu kama hivyo. Lakini hatimaye ni swala la maamuzi. Maamuzi yanafanywaje, kwa misingi gani, kufuatana na taratibu gani, yanafanywa na nani, yanafuata ushauri upi, unazingatiwa huo ushauri au unapuuzwa, mambo yote hayo. Na kwa hiyo ndio hatimaye nadhani jambo kubwa kabisa ambalo linatokana na huu mhadhara ni mabadiliko ya mifumo yetu ya utawala, ukianzia na katiba ya nchi, maana ndio sheria mama, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa mifumo mizuri ambayo inatuhakikishia huko mbeleni kwamba hatutakuwa na ajali kama hizo.
Profesa, mimi nataka kufahamu ile ajali ya MV Bukoba ilikuwa ina athari kwako wewe binafsi?
Mimi binafsi kama Rwekaza Mukandala, mimi sikupoteza ndugu yangu wa karibu, hapana. Lakini niliwapoteza wanafunzi ambao nimesoma nao sekondari, nimepoteza ndugu wa marafiki zangu, ndugu ya jamaa zangu wengi tu, na wanakijiji wenzangu hao walikuwepo. Lakini kama nchi ilipata hasara kubwa sana kwa kuzama kwa ile meli na mali zake na nguvu kazi iliyokuwa imejaa kwenye ile meli. Kumbuka kwamba ile meli ilikuwa imejaa wafanyabiashara walikuwa wanakwenda Mwanza kununua biashara, kufanya biashara, kununua bidhaa, kuleta huku Mwanza. Na ukisikiliza hadithi za manusura wa hizo ajali, ni kwamba watu wengi jinsi walivyokuwa wanatupa pesa kwenye ziwa, watu wengi wamepoteza mali nyingi ndani ya ziwa. Kwa hiyo mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani ilipata pigo kubwa sana kwa kupoteza nguvu kazi kubwa, kwa kupoteza rasilimali nyingi zilizokuwa kwenye hiyo meli, kwa watu walikuwa wanafanya kwenda kufanya biashara. Lakini pia sana nchi iliingia katika hasara kubwa ya kununua meli nyingine ambayo ilikuwa karibu dola za Kimarekani milioni 20 ambazo na nchi haikuwa nazo. Kwa hiyo ilibidi kuingia mikopo ambayo imegharimu nchi na walipa kodi wengi kufidia. Kwa hiyo athari zake ni kwa kweli ni kubwa, sio kwangu binafsi, lakini kwa jamaa nzima na kwa nchi yetu ilikuwa na athari kubwa sana.
Unakumbuka nini juu ya ajali hiyo wakati inatokea? Ulikuwa wapi? Hizo taarifa, hali ilikuwaje kwa Bukoba, hasa watu ambao asili yenu ni huku?
Kwa kweli ilikuwa ni mshangao, ni mshtuko ilipotokea ile siku ya asubuhi ile mwaka hiyo Mei tarehe 20 1996. Na uoga na huzuni, kwa sababu mimi nishapanda ile meli tena nilikuwa na mke wangu na watoto wetu. Tena siku ile maana tulikosa nafasi na meli. Kwa hiyo ikataka nikatafuta mtu fulani kuingilia kati kuhakikisha kwamba tunapata nafasi katika hiyo meli, tukaipanda. Kwa hiyo ni kufikiria kwamba ingewezekana kabisa kwamba kwa sababu mpaka hapo ilikuwa inatembea inachechemea tangu uanze kufanya kazi, kwa sababu wanasema hata wakati ule inazinduliwa na marehemu Mwalimu Kambarage Nyerere, siku hiyo hiyo ile kutoka Mwanza South kuja Mwanza North ilikuwa inakwenda haina ustahimilivu, haina stability, inakwenda huku na kule na kadhalika. Kwa hiyo maisha yake yote ile meli ilikuwa ni ina wasiwasi, ilikuwa inafanya kazi kwa maumivu, marekebisho hayakufanyika. Kwa hiyo ulikuwa unafikiria kwamba hiki kitu kingenitokea hata mimi, ila tu sema mapenzi ya Mungu, kudra za Mungu, sikulipata. Muda wote ile imefanya kazi miaka 17, ilikuwa inabeba wanafunzi wengi sana, kwa sababu unakumbuka ile sera ya nchi nzuri ya kuhamisha Watoto kutoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine na kadhalika, katika harakati za kujenga utaifa. Wanafunzi wengi, watoto vijana wengi sana walikuwa wanapanda hiyo meli, wafanyabiashara. Kwa hiyo ingeweza kutokea wakati wowote na wote wangeweza kupoteza maisha. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo mshtuko, kulikuwa na huzuni kubwa, mshangao, lakini baada sasa kuelewa nini kilitokea mpaka lile likatokea, unakuwa pia na hasira fulani kwamba hili ni ajali ambayo ingeweza kuzuiliwa, ilikuwa sio lazima itokee, lakini kwa uzembe wa aina fulani ulifanyika, maamuzi yakafanyika, maamuzi mabovu, mikataba ikaingiwa ambayo ilikuwa mibovu, haikusimamiwa vizuri, uendeshaji wa shirika na meli yenyewe ulikuwa sio wa kitaalamu au kufuata misingi ya kisayansi ya kitaalamu ya kuendesha meli. Ushauri ulikuwa unatolewa kwa mfano kwamba matenki ya maji katika ile meli, matenki 12 wakati wote yawe yanajazwa maji, lakini mpaka meli siku ile inazama matenki yote yalikuwa hayakujaza maji. Meli walikuwa wamesema abiria ibebe abiria 400 tu, lakini idadi kamili ya watu waliokuwa katika ile meli siku ile haijulikani, lakini ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo ulikuwa naona kulikuwa na uzembe katika sehemu mbalimbali kutokana na watu mbalimbali, ingawa hakuna kesi ilipokwenda mahakamani, hakuna yeyote aliyetiwa hatiani, lakini kwa hakika ile ajali ilikuwa ni matokeo ya mifumo yetu, ya taasisi zetu, ya maamuzi yetu, ya kushindwa kwa viongozi wetu na kadhalika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama kuamsha, kuwashtua viongozi wetu, kutilia maanani mambo haya kwamba dola linafanya kazi, lakini inafanya kazi na itakuwa na matokeo chanya kwa wananchi kama dola itafanya kazi kwa kusimamiwa na misingi mizuri ya sheria na katiba na uongozi mzuri, kwamba soko ni zuri na tunalipigia kelele kila siku tu kwamba soko ndio litatuinua katika maendeleo yetu, lakini hili soko lina miiko yake. Hiyo miiko yake lazima ifuatwe, lazima iangaliwe. Ili soko linategemea sana mikataba, lazima tuangalie kwamba hiyo mikataba tunayoingia ni mikataba mizuri ambayo inajali maslahi ya nchi na inasimamiwa vizuri kuhakikisha kwamba hao ambao wanaingia hiyo mikataba basi inatekelezwa kwa ukamilifu.
Wewe ulikuwa wapi wakati ule meli ya MV Bukoba, ajali ya meli ya MV Bukoba inatokea?
Mimi nilikuwa Dar es Salaam kazini, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Baada ya kupata taarifa, hatua iliyofuata ilikuwa ni ipi kwako?
Mimi kama mimi ilikuwa ni kufuatilia tu habari zilizokuwa zinaendelea, kufuatilia matangazo katika redio, kufuatilia magazeti, waliandika sana Daily News, Uhuru, waliandika hizo habari. Alafu pia nilikuwa na kuwapa pole wale ambao walikuwa wamepoteza ndugu zao ambao nilikuwa nawafahamu, hasa pale, hata pale chuo kikuu kuna walimu kadhaa walipoteza ndugu zao na kadhalika. Basi na huku nyumbani kutaka kujua kama ndugu wale wangu wa karibu walikuwa salama, ndio walikuwa salama, basi na kuwajulia hali wale ambao walikuwa wamefika na msiba huu, ndio hali ilivyokuwa.
Ilikuchukua muda gani kuweza kuandaa ule muadhara wa profesa?
Ule mhadhara tangu nilipofanya uamuzi wa kuuandaa ilikuwa kitu kama karibu miaka miwili, karibu miaka miwili, kwa sababu kama ule mhadhara na uliusikiliza ilikuwa ni uliingia katika nyanja mbalimbali. Nilianzia geology au sayansi ya mawe, ya miamba. Kwa hiyo ilibidi niisome hiyo sayansi kwa kiasi fulani. Kaingia sayansi za bahari, kaingia mifumo na principles za physics, za fizikia, na hasa matakwa na sheria za ueleaji wa meli inakuwaje. Kwa hiyo nakwenda kama nakumbuka katika mhadhara masuala ya Archimedes uvumbuzi wake, alafu inabidi uende kwenye masuala ya biolojia ya majini, kwa mfano watu wanavyozama, na inachukua muda gani maiti kuja juu, Chukua muda gani kuliwa kama ni wadudu na kadhalika. Ilibidi kuangalia historia tangu mpaka meli ilivyonunuliwa, tangu kuvunjika kwa Shirikisho la Afrika Mashariki, mashirika yote ya Afrika Mashariki, pamoja na shirika la meli, shirika la reli la Afrika Mashariki liliposhindwa, meli kubwa ya MV Victoria iliposhikwa huko Kenya ikazuiwa kufanya kazi, kwa hiyo kukawa na ombwe. Kwa hiyo yote ile historia ilibidi uje nayo, alafu ilibidi historia ya Tanzania sasa na hasa hasa matatizo ya uchumi kwanza hiyo miaka ya 70 ambayo ilipelekea lazima kuchukua mkopo na kuingia katika huo mkataba mbovu, lakini pia hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya na miaka ya 80 mpaka tukalazimisha kuingia kwenye makubaliano au kukubali masharti ya fuko la fedha la dunia na Benki ya Dunia, ambayo sasa ilifanya hiyo mikopo na hayo masharti yake yalifanya hali za wafanyakazi zikawa ni duni sana, na ikafanya hali ya mashirika ya umma yakawa ni magumu sana, mabovu sana. Kwa hiyo shirika la reli likashindwa kwa mfano kuweza kufanya ukarabati wa muda, kununua vipuri, ikawa inashindikana. Na utakumbuka miaka ya 1990 mwanzoni kulikuwa na ajali mbaya za reli ambazo zilikuwa zinatokea kwa sababu ya kukosa vipuri na kadhalika. Kwa hiyo inabidi historia yote ile uielewe na huo uchumi wake uelewe, na kwa jinsi ilivyokuwa vigumu kwa nchi kuendelea. Kwa hiyo mpaka inatokea ajali, wataalamu wengi walishabainisha kwamba ile meli ilitakiwa aidha isimamishwe kazi au ifanyiwe marekebisho makubwa ambayo yangegharimu pesa, lakini nchi ilikuwa inakosa pesa za kutengeneza hiyo meli. Mpaka hapo Ubelgiji ndio ilikuwa imekubali kwamba okay, itaweza kugharamia hilo. Basi wakati sasa mchakato unaendelea, ndio ajali ikatokea. Kwa hiyo ilibidi yote hayo uyafanye, lakini pia ilibidi pia kujua sheria ya iliyokuwa inaendesha usafiri wa meli, usafiri wa majini na matakwa yake. Kwa hiyo ilibidi pia uwe na huo utaalamu wa hizo sheria. Kwa hiyo ilikuwa ni kuweza kuelewa masuala ya kwa mapana yake kutoka katika hizi disciplines mbalimbali. Sasa baada ya hapo sasa ndio kuyaweka yote pamoja kwa njia ambayo ingeeleweka. Na utakumbuka kwamba huo mhadhara ulitolewa katika lugha ya Kiswahili kwa sababu nilipenda kwanza ile kukuza lugha ya Kiswahili, lakini pia niliona ilikuwa ni muhimu kwa sababu ili ni kitu ambacho kilikuwa kinagusa maisha ya Watanzania wa kawaida, na wengi walishaguswa kwa kupoteza ndugu zao. Kwa hiyo niliona ilikuwa ni muhimu kwamba watu hiyo katika lugha ambayo wananchi wengi wangeweza kuifuatilia na kuielewa. Lakini sasa kulikuwa na ugumu wa kutafsiri hizi masuala mengi haya. Kwa hiyo nilichukua ugumu kidogo, nikapata ushauri kutoka wataalamu wanaohusika. Kwa hiyo hatimaye ndio tukaweza kuitoa kwa lugha nyepesi iliyokuwa inaeleweka, lakini bila kupoteza chochote cha kisayansi au cha kitaalamu.
Kwenye mwadhara ule nilivyosoma na kufuatilia kwamba ukitolewa mwadhara wa uprofesa kunakuwa kuna fursa pia ya watu na ambao wanazungumza kuhusu mwadhara ule, ama wanaweza wakakubaliana ama wakaenda kinyume ama wakakataa ama wakakosoa mwadhara ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako wewe ilikuwaje wakati wa kuandaa?
Ndio.
Ulitarajia nini? Kilichotokea ndicho ulichokitarajia?
Kilichotokea kwa kweli kilinishangaza kidogo. Kwa sababu muhadhara ulipokelewa vizuri sana, ulieleweka, ulipokelewa vizuri sana na ulikuwa na mvuto mkubwa sana. Nakumbuka ule ukumbi wa Nkrumah wa chuo kikuu ulijaa, ulifurika, na viongozi wakubwa walikuja pia wakiongozwa na rais mstaafu ambaye ni mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Utakumbuka uongozi wa chuo wote walikuwepo pale, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila alikuja, jaji mstaafu alikuwepo, na viongozi wengi, kiongozi mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Mheshimiwa Kadogosa, yeye alitupa heshima ya kuja. Viongozi wa upinzani Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuja, Katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Bashiru Ally alikuwepo, maprofesa wengi sana walikuja, si kutoka tu pale chuoni, lakini vyuo vingine, makamu wakuu wa vyuo wengi walikuja. Kwa hiyo hiyo ilitupa, nilishtuka, lakini kwa furaha. Na utakumbuka baada ya kutoa ule mhadhara nilipata ile shangilio la kusimama, ni kwamba nilikuwa na standing ovation, ilinifurahisha sana. Baada ya hapo kulikuwa na mawaidha na mawazo kutoka, nakumbuka kama unakumbuka, Jenerali Ulimwengu ambaye aliita jina kwamba hili ilikuwa ni magisterium. Magisterium ni, nadhani magistrate ni hakimu, lakini nadhani yeye ni kihistoria huko Roma ndio walikuwa wanatoa hizo mihadhara kama hiyo. Alipenda sana na akatoa michango yake. Maprofesa wengine walichangia pia, lakini wanafunzi pia walifuatilia kwa karibu, walichangia. Ulikumbuka bendi ya chuo kikuu ilipiga wimbo mzuri pale kwamba tumewasha moto, ilikuwa mazuri. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti, wakumbuka Daily News walitoa coverage nzuri sana karibu kwa siku mbili nadhani mfululizo. Magazeti ya Mwananchi, ya TBC waliutangaza ule mhadhara moja kwa moja mbashara. Lakini baadaye kesho yake nilikaribisha tena kwenda kuongelea tena na wataalamu wengine. Kwa hiyo ulipokelewa kwa vizuri sana, na hiyo nashukuru sana na kwamba imetoa mchango. Na pia mimi nilifurahi kwamba baada ya siku kadhaa ilitangazwa kwamba vivuko vya kivukoni vilikuwa vinasimamishwa kufanyiwa ukarabati mkubwa na upekuzi kuona kama vimestahilisha. Utakumbuka kwenye mhadhara nilizungumzia mambo ya kiwanja cha ndege cha Bukoba, na nimefurahi sana kwamba juzi juzi tu miezi kadhaa imepita, mkuu wa mkoa wetu alitangaza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ameidhinisha, ametoa kwamba juhudi zianze za kujenga uwanja mkubwa mpya wa Bukoba hapo Kaikaro. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa nimefurahi sana kwa hayo mapokezi ya huo mhadhara.
Profesa, wanasema tafiti hupingwa na tafiti. Nataka nifahamu kama kuna tafiti ama kuna watu ambao wameandika maandiko ya kitaaluma baada ya wewe kuwa umefanya ule mwadhara wa profesa, ama wamekwisha kuandika, ama kwa kukupigia wewe simu kwa kutafuta binafsi kukosoa mwadhara ule ambao uliufanya.
Wapo kadhaa. Kwa mfano yuko askofu, kuna askofu anaitwa nasahau jina lake, lakini yuko kwenye chama cha Chadema, na yeye alitoa kwenye mitandao ya kijamii, yeye alitoa andiko ambalo alikuwa anasema kwamba katika, nadhani yeye alielewa kama katika ule mhadhara nilikuwa nimemlaumu Jaji Mlai marehemu sasa, ambaye ndiye alisikiliza kesi ile na kutoa hukumu ambayo ilikuwa ina hukumu ni kwamba wale hawana haki, wale hawana hatia. Sasa kama nimeelewa vizuri, baba askofu yule yeye alikuwa anasema ile hukumu ya Jaji Mlai ndio andiko rasmi la serikali juu ya ile ajali. Lakini sasa mimi na ule mhadhara tulitegemea sana matokeo ya tume ya Jaji Kisanga, naye ni marehemu, tume ambayo iliundwa na waziri husika mara tu baada ya ile ajali kutokea, na ndio ikatolewa, akatoa ripoti yake ambayo ilikuwa ni ripoti nzuri sana, ikapokelewa na serikali, ikakubaliwa na serikali na ikaanza kufanyiwa kazi. Na utaona kwamba baada ya miaka ya 2000 sheria mbalimbali zimebadilika, zimefanyiwa kazi. Yote hayo yanatokana na mapendekezo ya tume ya Jaji Kisanga. Kwa hiyo hata ile ripoti ya tume ya Jaji Kisanga ni waraka wa serikali ule, ni andiko la serikali, lilikubaliwa na serikali, likifanyiwa kazi na serikali. Lakini pamoja na mimi pia lakini sipingane na mtazamo wa huyo askofu kwamba ilikuwa huo uamuzi wa Jaji Mlai ulikuwa sahihi kwa hiyo anavyoona, na mimi sio mwanasheria, siwezi kupinga. Lakini pia kulikuwa na maoni, kuna mwingine ambaye alisema kwamba kuna wale walikuwa wanasema ulikuwa wapi?
Miaka yote hiyo bora ukuniandikia. Kulikuwa na wale ambao walikuwa wanasema kwamba huyu bwana anaandika mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wale, kwa hiyo hayo yalikuwepo, lakini kwa wingi wake na yatachapishwa maoni yote haya yatachapishwa katika andiko litalokuja kwa wiki kadhaa zinazokuja, kuonekana kuonyesha mwitikio na mapokeo ya huo mhadhara uliokuwepo katika jamii.
Unafanya wewe pia huo uandishi wa hayo mapokeo ama kuna mtu mwingine?
Kwa sababu yale baada ya kutoa mhadhara upo ambao ulirushwa mbashara, kwa hiyo upo, lakini pia andiko lake lipo, lakini pia katika mitandao ya jamii watu waliandika mbalimbali katika. Kwa hiyo yote hayo yapo inapatikana, na wengi nimewaomba ruksa ili yale maoni yao, maandiko yao walioandika yaweze kuchapishwa pia pamoja na huo mhadhara, na wote wamekubali maandiko yao yachapishwe.
Profesa, mimi nakushukuru sana kwa kutupokea hapa kijijini kwako, nyumbani kwako, na kuweza kuongea kwa undani zaidi kuhusu mhadhara ule na hasa tukiangazia ile mada ya MV Bukoba. Nakushukuru sana, na umesema kwamba bado mlango uko wazi kwa watu ambao wanaendelea kuweza kufanya utafiti juu ya ule mhadhara uliotoa ama wanatoa maoni, hata wakosoaji. Kwa hiyo ninatumaini watu ambao hata kama hawakupata fursa ya kutazama, lakini kipindi kile mhadhara ama hawakushiriki, ni vizuri kwamba mhadhara ulikuwa mbashara TBC. Kwa hiyo mtu ukirejea pale katika TBC, ukiendea TBC online, unaenda YouTube TBC online pale, ukiandika tu mhadhara wa profesa, ukiandika Profesa Rwekaza Mukandala, unaupata, unaweza ukafuatilia mwanzo mpaka mwisho andiko lake ambavyo aliweza kuliwasilisha na mapokeo yake yalikuwa vipi. Nakushukuru sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Janet Leonard, nikutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.